Ili neno lako la uzima lizidi kuwa la msaada katika moyo wangu, katika safari yangu, nikazidi kudhibitika, nikazidi kuendelea. Bwana wa neema, achilia neema ya neno lako hata mchana wa leo, likazidi kutujenga, likazidi kutuinua na kutuimarisha sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Tumekuja Bwana, maana tunazidi kuhitaji kuhudumiwa na wewe, maana wewe ni Mungu wetu na sisi tu kundi la malisho yako. Bwana, nena na mioyo yetu, nena na maisha yetu, kama vile Bwana umekusudia hata leo, na utukufu na adhama na sifa zitakurudia. Asante kwa neema na uaminifu wako Bwana, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ili Bwana wa neema ukajipatie nafasi katika mioyo yetu na maisha yetu. Bwana Yesu, nimekuja kwako Bwana, unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, Yesu, nimekuja kwako Bwana, unifanye kama upendavyo, unifinyange, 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 unifanye kama upendavyo, unene nami, unene nami, nena nami Bwana, unene nami, unifanye kama upendavyo, na moyo wangu, na moyo wangu, na moyo wangu, ufanye kama upendavyo, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, uyafanye kama upendavyo, unene nami, unene nami, unene nami, unifanye kama upendavyo. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tumekuja mbele zako hata siku ya leo, maana hatuwezi bila wewe. Tunahitaji Bwana utuhudumie, tunahitaji Bwana ututengeneze, tunahitaji Bwana uendelee kutufinyanga, maana sisi ni udongo na wewe ni mfinyanzi. Na ili Bwana tuendelee kukua kile chombo ambacho Bwana unatazamia, chombo kilicho safi, chombo kilichotakasika, chombo kitakachotumiwa kwa kila kazi iliyo njema na Bwana. Naombea kila moyo na kila maisha ya mmoja wetu ya kwamba Bwana utatuhudumia na utatutengeneza na utatusaidia kupitia kwa neno la uzima ambalo Bwana umeendelea kulinena katika madhabahu haya. Naombea kila mmoja aliyefika atalipokea neno lako na atalifanyisha kazi katika maisha yake na ataona matunda na faida inayoambatana na neno lako la uzima. Bwana, ninaomba ninapoendelea kunena, neema yako iwe juu yangu, na Bwana unihudumie na unibarikie unapobariki watu wako Bwana. Kila hila na kila mbinu ya shetani ya kutuzuia kupokea na kuelewa neno lako, tunaomba ishindwe katika jina la Yesu. Roho Bwana tawala na mapenzi yako Bwana yakatendeke, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amekuwa mchungaji, amekuwa rafiki, amenijalia uzima na rehema. Nafurahi kuwaona katika nyumba ya Bwana na kujitolea kwa wote ambao wamezidi kujitolea, kama vile neno la Bwana limekuwa likituongelesha kwa wiki mbili ya kwamba commitment is needed. Praise the name of the living God. Kujitolea kunahitajika kwa Wakristo. Tuna watu ambao ni wa dini zingine, dini, religions. Tuna watu kama Wahindi, tuna watu kama Waislamu ambao unakuta mara nyingine wanajitolea sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanajitolea kwa dini zao, na mara nyingi sisi ambao ni Wakristo tunajua ya kwamba mahali hakuna Kristo hakuna uzima wa milele. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Dini yoyote isiyokuwa na Kristo imepoteza uzima wa milele, haina wokovu. Lakini unagundua watu wale, kwa hiyo mambo yao wanajitolea, eh? Wanaenda wanalipanga gharama kama Waislamu wanaenda mpaka Meka. Inatakana kwa maisha ya mtu mara moja umake sure umeenda Meka. Amen. Uende kule urushe mawe, ugonge shetani. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Na mtu anaweka pesa, anasanya pesa hata akiwa maskini, mpaka siku moja ataenda Meka. Eh? Ataenda huko. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine unagundua kwa watu ambao tunajua ukweli na kwa watu ambao tunajua Mungu wa kweli, kujitolewa kwetu kunakuwa hafifu sana. Amen. Kujitolewa kwetu kunakuwa na unyonge mwingi, eh? Unagundua ya kwamba mara nyingi hata tunalalamika na tunateta sana, kuhusu mambo haya ya Mungu, eh? Lakini wale unakuta ya kwamba wanajitolea mpaka watoto wao, eh? Mtoto ni lazima aende kanisani. Amen. Hakuna kupembelezana. Praise the name of the living God. Sisi hapa tunapembelezana na watoto wetu na tunasema nimemwachia Mungu. Unaachia Mungu na alikupea. Alikupea, lakini unaona umemwachia, hata Mungu anashangaa na wewe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. We don't care. Eh? Unaacha mtoto wako aende vile anataka, aishi vile anataka, lakini mara nyingi nimerudia, mradi mtoto wako bado anakula kwako, bado anakunywa kwako, bado anakutegemea, he is under your authority. Amen. Ako chini ya mamlaka yako. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hatakani akae vile anataka, hatakani aende vile anataka. Wewe umepewa responsibility na Mungu anakuangalia na anasema ukimchapa hatakufa. Ni Mungu amesema ukimchapa hatafanya nini? Hatakufa. Kwa hivyo una jukumu la huyo mtoto ku make sure amekuja kanisani, amependwa neno. Atakapokuwa mtu mzima ataamua vile anataka. Amen. Lakini kwa wakati na kwa muda ako chini ya mabawa yako. Amen. Praise the name of the living God. Aende kwa nyumba ya Bwana. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So unagundua wakati mwingi sisi ambao tunajiita Wakristo tunakuwa na udhaifu sana katika commitment yetu kwa Mungu. Eh? Watu wale ambao ni wa dini zingine unagundua ya kwamba wanajituma sana. Na wale watu pia wako na elimu za uzushi. Eh? Kuna watu wako na elimu tunaita elimu za uzushi, elimu mbaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wale watu wa elimu mbaya wanajitolea sana, eh? Kwa hiyo mambo, lakini kwa watu ambao tunajua ukweli na tunajua njia ya kweli, mara nyingi tunapuuza. Amen. Tunachukulia mambo haya hivi hivi tu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na Bwana akanena na Israeli akawaambia, tafakarini njia zenu. Amen. Tafakarini njia zenu. Mbona mwachilie nyumba yangu? Mbona mwachilie mambo yangu? Na kila mtu akimbilie mambo yake, na ndiposa mambo mengine hayaendi sawa katika maisha yenu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea hivi tu kwa sababu ya kukuchochea ya kwamba you need to be committed. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji ujitolee, unahitaji utie bidii katika mambo ya Mungu, mambo ya nyumba ya Bwana. Amen. Isiwe ni mambo ambayo ni ya mwisho katika mambo yako. Praise the name of the living God. Iwe ni priority katika maisha yako kama mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado ninaendelea na hatari ya kutokuwa committed. Hatari ya kutokuwa committed. The danger of lacking commitment. Hatari ya kutokuwa na commitment. Eh? Kuna hatari wakati unakiri wewe unapenda Mungu, wakati unakiri wewe ni wa kanisa, but you are not committed kwa hiyo mambo ya kanisa. Amen. Kwa hiyo mambo ya jina la Bwana. Praise the name of the living God. Maana mambo yale tunafanya, tunafanya kwa jina la Bwana. Amen. Tunatoa sadaka kwa jina la Bwana. Tunaenda ushirika kwa jina la Bwana. Tunasaidiana kwa jina la Bwana. Amen. Maana Biblia inasema tufanye mambo yote Praise the name of the living God. So wakati you are not committed, there is danger. Kuna hatari, na hatari hii ni kwako na sisi ambao tuko na wewe. Amen. Hata sisi unatuadhiri wakati you are not committed. Hallelujah. Praise the name of the living God. Angalia jirani, mwambie ukikosa kuwa committed unanidhuru. Si mwambie ukikosa kuwa committed unanidhuru. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingine utafanya nilemewe. Amen. Nibebe mizigo ambaye wewe ungenisaidia tubebe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao walialikwa kwa sherehe na walikosa kuenda because walikuwa na mambo yao. Hebu tusome Luka 14. Watu hao walialikwa kwa sherehe na kila mtu alitoa sababu gani he is not committed to that celebration. Kwa nini hawezi jitolea kuwa katika hiyo sherehe? Luka 14 kuanzia 16. Akawaambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akatuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, kumaanisha kuna wale walikuwa they were not invited. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hawawezi fanya kazi ya Mungu maana hawajaitwa na Mungu. Amen. Kuna watu hawatakani wahusike na mambo ya Mungu maana wao hawajajiitanisha na Jehova. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamealikwa, wale wameitwa, wale wamechaguliwa, hawa ndio wana wajibu. Amen. Katika mambo ya ufalme. Praise the name of the living God. So saa ilipofika, walioalikwa walitumaniwa, wakaambiwa saa imefika. Amen. Ya kuingia kwenye karamu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee, inasema nini? Vitu turudie hiyo mstari inasema. Hai, tusome. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njoni kwa karamu, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Amen. Endelea verse 18. Wakaanza wote kutoa udhuru ama sababu kwa nini wasifike, kwa nini wasipatikane, kwa nini wasifanye. Praise the name of the living God. Lack of commitment. Amen. Walikuwa wamealikwa, walikuwa wamechaguliwa, walikuwa wamepewa kadi, lakini masaa ilipofika wakawa na vijisababu. Amen. Na hivyo ndivyo wengi tuko. Haleluya. Tumeitwa, tumechaguliwa, tumetakazwa, tumepewa neema, lakini Bwana anapokuhitaji una vijisababu. Amen. Una vijisababu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Una vijisababu. Wakaanza kutoa udhuru, wakaanza kutoa sababu kwa nini wasipatikane. Tusome inasema nini? Ai, tusome wote tafadhali. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Hivyo ndio watu wanasema, Bwana, Bwana utaelewa. Amen. Nimenunua shamba, si shamba ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na shamba ni baraka. Haleluya. Lakini hata ukiwa na shamba kuna wakati Bwana anakuhitaji. Amen. Haleluya. So mtu wa kwanza alipofikiwa akaambiwa, tafadhali, Bwana ameandaa kila kitu, anakuhitaji. Akasema, naomba unisamehe, mimi sitafika, nimenunua shamba, nataka kwenda kuhakikisha ya kwamba beacon ziko sawa. Nataka kwenda kuhakikisha walipima vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Viji sababu. Hii ni sababu tu. Bwana asifiwe. Alafu na anasema sharti, sharti, it's a must. Kuna watu wanasemaga, pastor, hii ni ya lazima pastor. Kanisa si iko tu, tutakuja tu, lakini hii mambo pastor, we have to do it.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Umesikia mama amehesabu ile sana amekosa. Wewe ulikosa ngapi kwanza? Unajua hiyo swali hukujibu. Hebu uliza jirani, wewe umekosa ngapi mwaka hii? Sasa tuko mwezi wa tano. Praise the we are around, tuko karibu nusu ya miezi 50, ya wiki 52. Unajua Sunday za mwaka zikuwangi nyingi, zinakuwanga 52 Sundays dedicated for worship. Lakini Wakristo bado ni wawezi. Wakipewa hizo zingine sita bado wanataka hii moja waibe. Chama, Muganda, Rorashio. Hata kuna watu wamenitumia message ya siku, "Pastor will not be there, niko na shughuli fulani." Hawezi funga Friday aende shughuli. Hawezi funga business aende shughuli. Lakini Sunday anasema hainanga kazi, iko na kazi. Sunday ni siku ya kazi maalum ya kuabudu Jehova, ya kuwa mbele za Mungu, na inapita kazi zingine zote. Amen. Na Mungu amejipea tu one day. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Geukia jirani muulize umekosa Sunday ngapi kufikia sasa? Na unakosa kwa sababu gani? Amen. Sababu ya mambo tu ya wanadamu, kwa sababu ya sherehe, kwa sababu ya mambo tu ya maisha haya. Praise the name of the living God. Na huoni kama ni kitu. Amen. Hauoni kama ni kitu. Praise the name of the living God. Hope time itanipea tusome mahali. Mtumishi wa Mungu alikasirika maana watu walikuwa wanaenda biashara mpaka Sunday. Mtumishi wa Mungu akakasirika. Akasema hakuna maneno kama hiyo. Na watu maana wasikiangi hadi matikuaga. Hata alipofunga ndonyo, alipofunga soko, walikuja wakalala kwa gate. Meterere iguru. Akasema nyinyi nitawashika, nitawaweka ndani. Kesho nikiwakuta hapa kwa gate, nyinyi mnalala ndani. Wana you people are not serious. Praise the name of the living God. Ni siku ya ibada, lakini bado akili yao yote iko kwa kazi, iko kwa biashara. Amen. Iko kwa mambo yao. Nehemia akakasirika akasema, kesho nikiwakuta hapa mimi nawaweka sela. Amen. Mwezi kuja siku ya Sabato kufanya biashara. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wengi tunajaribiwa siku ya Mungu bado tunataka kufanya mambo yetu ya kibinafsi. Amen. Halo. Hey, halo. Na leo kuna udanganyifu mwingi sana na watu wanachukulia hiyo ndivyo mambo inastahili kuwa. Amen. Praise the name of the living God. But in reality hivyo sivyo mambo inastahili kuwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. So wa kwanza akatoa sababu, akasema nimenunua shamba. Na hata mimi nawaombeaga mnunue na naombaga mfaulu, lakini hata ukifaulu, God need your commitment. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo kufaulu inaweza kukumaliza hata kama imetoka kwa Mungu. Wakati unakosa commitment kwake, hiyo kufaulu inaweza maliza maisha yako. Amen. Praise the name of the living God. Daudi alikuwa amefaulu kuliko wewe. But he had time for worship. He had time for God. Amen. Mawazo yake ilikuwa kuhusu nyumba ya Bwana. Mpaka anajiuliza kwa nini nikae kwa nyumba nzuri na sanduku inakaa kwa mapasia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe na hata si mkasa. And David was a king. King si ako na shughuli nyingi. Wewe si mfalme ako na shughuli nyingi. Lakini Daudi alidhamini commitment yake kwa Mungu na mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimenunua ng'ombe wa pili. Tusome hiyo inasema nini? Mwingine akasema nimenunua ng'ombe jozi tano, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Wapendwa, sasa siku hizi hatutumii ng'ombe, ni tractor. Ilikuwa ni ng'ombe za kulima. Haleluya. Anasema nimenunua tano, ninazipeleka kwa shamba nione kama zinaweza kulima. Kwa hivyo please, please bear with me. Hapo sitakuja, sitapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana sababu.
Of the living God. Hapa kuna mtu wa kwanza amesema ni shamba, wa pili ng'ombe. Amen. Yaani vitu vya kawaida vya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali ufanye nini? Unisamehe. Tuendelee. Mwingine akasema ati amefanya nini? Hebu geukia jirani muulize, wewe sababu zako zinakuwa gani? Maana hawa ni watu walitoa sababu kwa nini wasipatikane kwa sherehe ya Bwana. Amen. Kwa nini watu wanakosa sherehe ya Bwana? Jumapili ni siku ya sherehe ya Bwana. Amen. Ni sababu gani hizo huwa unajipea ya kukosa sherehe ya Bwana? Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Umechaguliwa, umeitwa, umesamehewa, umefanywa mtoto wa Mungu na bado una vijisababu. Praise the name of the living God. Ati watatu alisema nini? Ameoa. Kuoa ni mbaya? Kuoa ni mbaya? Si hata tumeambiwa hapa kuna watu hata kuoana. Kuoa ni mzuri, lakini kuoa haitakani kuzuie in your commitment to the things of God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bibi yako ama mke wako asiwe sababu ya kukuzuia katika kujitolea kwako kwa Mungu. Praise the name of the living God. Kulingana na hiyo scripture. Bwana Yesu asifiwe. Turudie tena, sema mwingine. Mwingine akasema nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja, wacha niende nione kama anajua kupika. Wacha tuende honeymoon. Haleluya. Kwa sababu ya bibi siwezi fanya nini? Siwezi kuja. Tuangalie jirani, muulize wewe ni sababu gani unakuwa nayo? Angalia, ukiona anafunga macho unajua ile vijisababu ako nazo ni viwete. Vijisababu viwete viwete. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine Mungu anaghadhabika, anatuangalia, anasikia vibaya. Anashindwa, watu hawa hawaoni wema wangu, hawaoni uzuri wangu katika maisha yao. Praise the name of the living God. Ninapowahitaji, they are busy, wana mambo yao wanayoweka kipaumbele. Amen. Hawa ni watu waliohitajika wakuwe na commitment kwenye sherehe ya Bwana, lakini walikuwa na vijisababu kwa nini wasijitolee. Amen. Ninaomba Mungu akusaidie ya kwamba hautakuwa na vijisababu ya kujitolea. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Verse 21 inasema nini? Tumalizie hapo. Tusome verse 21. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akafanya nini? Angalia jirani, mwambie Mungu anakasirika. Usifikiri Mungu anasikianga vizuri anapokuhitaji kwa jukumu lake na wewe unajipea unakimbilia zako, hasikiangi vizuri. Ni kama tu vile wewe ukipea mtoto wako shughuli akose kuenda kwa hiyo shughuli, hausikiangi vizuri. Ama unasikianga vizuri? Kuna wakati nimepewa watoto wangu jukumu na mtoto hajafanya, ninawatandika. Maana sisikii vizuri. Nataka kuta wamefanya kile nimesema. Haleluya. Ama nikiwapea wafanye vibaya na chuna. Nauliza unafanyaje? Unafanyaje vibaya vibaya? So Mungu anakasirikanga. Mwenye nyumba alifanya nini? Na mwenye nyumba ni Mungu. God is the owner. Praise the name of the living God. Na anapotuita kwa jukumu lake na tunakuwa na vijisababu nyingi, kwa nini tusifanye, kwa nini hatutapatikana, kwa nini hatutatoa, Mungu hasikiangi vizuri. Amen. Wakati unasema wewe ni masikini, Mungu anasema kumbuka kanisa la Makedonia. Walikuwa masikini, lakini katika umasikini wao walikuwa wakarimu. Praise the name of the living God. Walitoa hata kuliko uwezo wao. Amen. Wewe unajiita masikini na nyumba umeweka tiles. Unajiita masikini na uko na wardrobe. Mwangalie jirani. Manguo unabadilisha na unajiita masikini. Praise the name of the living God. Na unajiita mimi sina. Watu wa Makedonia, maandiko inashuhudia walikuwa masikini. Amen. Na ukisikia Bible inasema walikuwa masikini, it is the truth. Walikuwa masikini.
Wachoyo na wagumu katika kujitolea. Sijasema mtoi, lakini Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na ubiri. Amen. Ninajaribu kusema ile vijisababu unajipea haiwezi simama. Halo? Vijisababu yote unaweza pea pasta, lakini ile vijisababu mbele za Mungu hazisimami. Mbele za Mungu hazisimami. Jumapili niliwaonesha mtu ambaye baba yake alikuwa amekufa na akasema aende azike baba, akaambiwa wacha wafu wazike wafu wao. Amen. Wewe enda utangaze ufalme. Praise the name of the living God. Yaani vijisababu za kibinadamu mbele za Mungu haisimamangi anapotuhitaji kwa jukumu lake. Haleluya. Haleluya. Ambia jirani, be committed in the name of Jesus. Turudie hiyo basi ya mwisho inasema nini? Ai, tusome. Yule mtumwa, sisi ni watumwa. Pastor Maina ni mtumwa. Amen. Mimi nimekuja niwaambie mjitolee. Nimekuja niwaambie Bwana anahitaji mjitume. Bwana anahitaji msimame na mambo yake. Haleluya. Nikimaliza yangu inaisha. Praise the name of the living God. Yule mtumwa hakung'ang'ana na watu. Aliwaambia na akarudi kwa Bwana kupeleka nini? Habari. Akasema nini? Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akafanya nini? Akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa masikini na vilema na vipofu. Ukikataa kusimama na kazi ya Mungu, Mungu atarogota. Atarogota vitu na utabaki ukisema sasa huyo ni mtu wa kutumikia. Hata warogota, maana wewe unayefaa hautaki. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unaweza kuta kuna watu wanatumikia Mungu, watu fikiri sasa ni wa kutumikia Mungu. Maana Mungu ameamua wenye wanafaa wamekataa. Wana vijisababu. Wacha nichukue vipofu, nichukue viwete, nichukue vilema, vinitumikie. Amen. Wewe utabaki tu hapo ukinyosha vidole. Praise the name of the living God. Ambia jirani, simama mahali pako. Bure Mungu atarogota. Mwambie bure Mungu atarogota. Haleluya. Ukikataa kusimama Mungu atarogota. Anasema enda kwa vichochoro, vichochoro. Huko. Amen. Uchukue tu wenye utapata, hata viwete, hata vipofu, hata masikini, hata uwalete. Amen. Muradi nyumbani mwangu kuwe na watu wanaosherehekea karamu yangu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tusome Nehemia. Nataka nisome hii Nehemia 13. Commitment. Mungu anatafuta watu ambao wako tayari kujitolea na kufanya kazi yake na mambo yanayohitanishwa na jina lake. Amen. Pasipokuwa na vijisababu. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusimamisha hizo vijisababu mbele yetu na tuone ni ukweli, lakini tumeona Mungu alikasirika. Amen. Maana he was dedicated and he was committed kwa ile mambo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome wote. Tusome wote tafadhali kwa nguvu. Lakini wakati huo wote mimi sikuwako huko Yerusalemu, maana katika mwaka wa 32 wa Artashasta mfalme wa Babeli, nalimrudia mfalme, na baada ya siku kadha wa kadha nikaomba ruhusa tena kwa mfalme. Endelea. Nami nikaja Yerusalemu, nikafahamu yale mabaya ambayo Eliashibu ameyatenda kwa ajili ya Tobia, kwa kumtengenezea chumba katika nyua za nyumba ya Mungu. Unajua Tobia alikuwa nani? Tobia alikuwa mpinzani aliyeinukia Nehemia. Na hapa kuna mtu mwingine anaitwa Eliashibu ambaye alichukua Tobia huyo mtu mbaya akamtengenezea karumu kwa kanisa akaenge hapo. Amen. Nehemia akashindwa, what kind of a person is this? Anatengenezewaje katika nyumba ya Bwana? Na alikuwa mmoja wa watu waliopinga kazi ya Bwana. Amen. Praise the name of the Verse 8. Tusome. Nami nikasikitika sana, basi nikavitupa nje vyombo vyote vya Tobia vitoke humo. Imagine pastor aingie achukue bagi yako akurushie nje na achukue kila kitu akwambie kwa hii church you don't have a place. Unajua kuna mwingine nilimwambia wewe, akaniambia pastor, mimi hapa sitoki hata ufanye nini. Nikamwambia sawa. Praise the name of the living God. Huyu jamaa aliingia akachukua vitu ya Tobia akarusha nje kutoka kwa nyumba ilikuwa imejengwa ndani ya church, akamfukuza. Maana Tobia alikuwa ni mmoja wa wale waliokashifu kazi ya Bwana, alikuwa ni mmoja wa wale walioongea vibaya. Na ni kuna mahali Biblia inasema watu wengine hata tusiwakaribishe. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine maandiko yanasema hata kuwakaribisha tusiwakaribishe. So Tobia hakustahili, na jamaa aliporudi akakasirika, anaitwa Nehemia, akatupa vyombo vyake nje. Endelea verse 9. Tusome. Kisha nikatoa amri, nao wakavisafisha vyumba, nami nikavirudisha humo vyombo vya nyumba ya Mungu pamoja na sadaka za unga na ubani. Imagine alikuwa amechukua store ya kanisa ndiye anaishi. Vitu ya Mungu imewekwa nje, havina dhamana. Praise the name of the living God. Nehemia alipofika akasema this is not right. Akamng'oa, akarejesha kila kitu mahali pake na akasafisha. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee, maana kuna mahali nataka bado tuone. Inasema nini? Ai, tusome watu wa Mungu. Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji waliofanya kazi, kila mtu shambani. Walawi wakaacha kazi ya kanisa, maana washiriki walikataa na sadaka. Washiriki walikataa na fungu za kumi. Amen. Wakasema na sitakufa hapa, wakaenda kwa shamba zao kufanya kazi zao. Haleluya. Na waimbaji, hata waimbaji walikuwa wanakulanga kitu. Si kanisa, Mungu awasaidie mtoe vitu, waimbaji wakulanga. Sasa ile wanatoanga haiwezi tosha Mungu. Haizito, hiyo tosha. Hiyo ni ya pastor peke yake. Waimbaji walikuwa wanapewanga vitu, walikuwa wanakaa kanisani wakiimba. Haleluya. Waimbaji wakatoroka, maandiko yanasema wamekimbia Walawi na waimbaji waliofanya kazi, kila mtu shambani, maana kanisani kumekauka, hekaluni kumefanya nini? Kumekauka. Praise the name of the living God. Maana commitment ya watu imeondoka, hawana tena shughuli na mambo ya nyumba ya Mungu. Endelea basi nyingine. Tusome. Hey, ndipo nikagombana na mashehe nikasema, mbona nyumba ya Mungu imeachwa? Amen. Ndipo nikagombana. Imagine pastor anagombana. Haleluya. Anasema kwa nini mambo haya? Amen. Mbona nyumba ya Mungu imeachwa? Praise the name of the living God. Siongee, nilisema Jumapili siongei sana kuhusu nyumba ya Mungu, lakini naongea kuhusu kazi ya Mungu in general. Amen. Mbona watu wanaacha kazi ya Mungu? Mbona watu wanapuuza kazi ya Mungu? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Halafu inasema nini? Wewe, rudi hapo sijamaliza. Kisha nikawakusanya nikawaweka mahali pao. Hawa ni Walawi. Huyu jamaa alikuja akawatafuta akawaambia, please please, rudini kwa church. Waimbaji please, rudini kwa church. Kazi sio mzuri, inaharibika. Haleluya. Akawarudisha mahali pao. Alafu hata mimi niko hapa kukusaidia urudi mahali pako katika jina la Yesu. Urudi mahali pako. Praise the name of the living God. Ili kazi ya Mungu isifanye nini? Isiharibike. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ndipo hai tusome. Wote wakaleta zaka na nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina. Washiriki wakaanza kuleta sadaka tena, maana gavana.
Asifiwe. Endelea. Ai, si tusome. Nami nikawaweka watunza hazina juu ya hazina, yaani Shelemia kuhani na Sadoku mwandishi na wa Walawi Pedaya, na wa pili wao alikuwa Hanani mwana wa Zakuri mwana wa Matania, kwani walihesabiwa kuwa waaminifu na ilikuwa juu yao kuwagawia ndugu zao. Endelea. Hai, tusome. Nehemia baada ya kufanya mambo hiyo anasema Mungu fanya nini? Unikumbuke. Praise the name of the living God. Kwa sababu nimerekebisha mambo. Mambo ambayo ilikuwa inaharibika nimefanya nini? Nimerudisha kwa laini. Mungu, nikumbuke juu ya hayo. Twende verse 15. Mnashindwa kusoma? Si msome. Siku ya nini? Walikuwa na shughuli zao. Endelea. Na wengine walibeba miganda, mizigo na kuwapakia punda zao, tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za nini? Za mizigo. Siku ya nini? Siku ya nini? Endelea. Walioileta wapi? Yerusalemu, siku ya Sabato. Nami nikashuhudia juu yao siku ile waliouza vyakula. Verse 16. Tena wakakaa humo watu wa Tiro walioleta samaki na biashara za kila namna, wakawazuia wana wa Yuda siku ya nini? Siku ya nini? Yaani biashara ilikuwa inachapwa. Kama vile naambiwa na watu, soko ya Jumapili huwa inashika sana. Ni ukweli baba Jumapili? Soko ya nini? Ya Sunday. Na inaletwa na hii watu wanaitwa watu wa Tiro, watu wa Tiro. Yaani watu wasiojua Mungu, watu wasiofahamu mambo ya ufalme. Amen. Wanaleta hizo soko. Praise the name of the living God. So watu walienda biashara, wakawazuia watu wa Yuda kuenda kuabudu na kujishughulisha na mambo ya Mungu. Amen. Mara ngapi tumezuiwa? Eh? Hatujishughulishi na mambo ya Mungu kwa sababu ya mambo mengine yanayoletwa na watu wengine katika maisha yetu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Verse 17. Ati nini? Kwa hivyo siku ile mnaona pastor anagombana, mkubali. Kugombana iko kwa Bible. Amegombana mara ya ngapi? Hii ni mara ya ngapi? Ya pili. Aligombana pale juu kwa sababu makuhani wameondoka. Sasa anagombana mara ya pili. Amen. Ndipo nikagombana na wakuu wa Yuda, nikawaambia, ni neno baya gani hili mnalolifanya nyinyi na kuinajisi siku ya Sabato? Endelea. Je, sivyo hivyo walivyofanya baba zenu na Mungu wetu? Je, hakuyaleta mabaya haya yote juu yetu na juu ya mji huu? Nanyi hata hivyo mwazidi kuleta ghadhabu juu ya Israeli kwa kuinajisi Sabato. Amen. Siongee kuhusu Saturday, naongea kuhusu time for God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu hawa wanagombezwa, maana ile siku walistahili kumtumikia Mungu na kumwabudu, waliweka mambo yao. Hata saa hii niko nahubiri hapa. Okay.
Asifiwe. Acha niache. Tulifika point namba ngapi? Tulifika point namba 1, tulisema spiritual weakness. Watu wakikosa kuwa na commitment wanakuwa wadhaifu kwa maisha yao ya rohoni. Amen. Unakuta mtu ni mdhaifu sana kwa maisha ya rohoni, hana nguvu, hana uwezo wa kiroho. Amen. Ako tu, praise the name of the living God. Kile kinafanyanga watu wanakuwa na uwezo wa rohoni ni commitment yao katika mambo ya Mungu. Amen. Namba 2 tukasema lack of growth. Watu ambao they are not committed, they don't grow. Miaka nenda miaka rudi, bado wana utotology. Amen. Hello? Bado wanafanya mambo tu vile walifanyanga. Eh? Bado wanafanya vituko because they are not committed to the things of God. Amen. Na kwa sababu hiyo they lack growth katika maisha yao. Praise the name of the living God. Number 3, increased burden on faithful workers. Wakati unakosa kujitolea, unafanya wale watendakazi wachache waaminifu wanabeba mzigo mkubwa. Amen. Wanabeba mizigo sana. Praise the name of the living God. Wakati wewe unatakana ujitolee, upatikane ndio uweze kusaidia katika kubeba mizigo. Unapokosekana, mzigo wako na mzigo wangu nikiweka pamoja inakuwa mzigo sana. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Increased burden, hiyo ni hatari. Watu wengi wachache wanalemewa kanisani. Watu wachache wanabeba mizigo sana, maana wengi wamekataa kujitolea. Amen. Praise the name of the living God. Unafanya wale watu wachache waaminifu wanaumia, na wewe uliletwa na uliitwa na Mungu pamoja nasi ili tutumikie mapenzi ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Angalia jirani, mwambie usiache niumie. Mwangalie, mwambie usiache niumie. Jitolee katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Jitolee, patikana, husika, jipeane katika mambo ya Mungu. Amen. Ili sisi sote tufanye mzigo uwe mwepesi. Amen. Praise the name of the living God. Na mambo inakuwa mepesi na rahisi wakati kila mmoja wetu anajitolea katika mambo haya ya Mungu. Number 4. Number 4, disunity and division. Wale watu hawajitolei wanatumiwa sana na adui kuleta migawanyiko na faraka. Amen. Na nimeona hiyo wale watu wengi hawajitoleangi wanatumiwa sana kuleta disunity na faraka ndani ya kanisa. Ukikosa kujitolea lazima utapewa kazi na shetani. Hauwezi kaa free. Ambia jirani hakuna kukaa free. Mwangalie mwambie hakuna kukaa free. Ukikataa kujitolea kwa ya Mungu, lazima adui akupee biashara. Amen. Lazima adui akupee shughuli. Utajikuta umekuwa mama fitina, utajikuta umekuwa jee wajua. Amen. Na maneno ambayo haina kichwa haina mkia ndio unakimbia nazo. Praise the name of the living God. Maana haujitolei kwa mambo ya Mungu. Utakuta hata unasema pastor ni kama anakulaga pesa yetu. Na yako hata shilingi hujawahi weka. Si ulete kwanza nikule yako ndio ukuwe na haki ya kusema nakulaga. Yaani yako nakulaga ikiwa kwa mfuko. Tena areki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana hiyo maneno na ukifuata vizuri hawajitoleangi. Amen. Hello? Hey, hello? Yeah, they are not committed. Number 4, 5. Bad example to the newcomers. Wakati wewe ulitangulia kwa kanisa na ujitolee, wanaokuja nyuma wanaona mfano mbaya. Amen. Angalia jirani, muulize, wewe ni mfano mzuri ama mbaya? Wabeli tuwalie na jirani na wao utioka uteka. Wanasemanga ushikwapo shikamana, simama mwasi hapo. Watu wengi ni mfano mbaya. Watu wengi walitangulia kanisani, waliokoka kitambo, wanajua mambo ya Mungu, lakini hawa ndio namba 1 kuvunja moyo wale wanaoingia. Wamekaa kama wale wanaitwa Mafarisayo. Yesu aliwaambia hawaingii na hawatoki, na wanawazuia wanaotaka kufanya nini? Mwangalie jirani uone kama anakaa Mfarisayo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bad example. Ambia jirani bad example. Mungu anataka uwe mfano. Watu wanaokuja wakiokoka wanakuta kweli watu wa kanisa ni watu wa bidii. Amen. Watu waliokoka ni watu wa kujitolea. Haleluya. Na wao wanatiwa moyo, wanajitolea. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. That is a danger. Na ndio tunaweza kuwa na watu wengi, lakini unagundua kwa sababu wameona wengine wanafanyaga vitu yao na mambo yao. Sasa mimi ni nani nijikaze kuendelea hiyo ushirika? Huyu nani wa zamani adiaga. Ule kwanza ni kiongozi naendaje? Ule kwanza pastor anapenda kumsifu sana, naendaje? Sasa mimi naenda ya nini? Bad example. Bad example. Kuna watu wengi tunazuia watu wengi kufika mbinguni na tutaulizwa because we became bad example. Maandiko inasema tuwe mfano ulio bora kwa waaminio. Timotheo anaambiwa katika 1 Timothy chapter 4 verse 12. Hebu weka hiyo. Good example. Hata kama wapenda nitarudia tu ujumbe yenye nilihubiri Jumapili, usijali. Mungu ana haja na moyo wako. Mungu ana haja na wewe. Praise the name of the living God. Tusome hapo inasema nini? Ai, tusome. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio. Amen. Uwe kielelezo. Amen. Unatakana kuwa kielelezo. Wewe ambao ulikuja number one, ulikuja mbele ya wengine kanisani. You need to be a good example. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unahitaji kuwa kielelezo. Timotheo anaambiwa usidharauliwe, be an example to the believers, to the believers. Na anaambiwa mambo yanatakana kuwe na anaambiwa katika usemi, mwenendo, katika upendo na imani na usafi. Amen. Hiyo ndio mama anaambiwa kuwa kielelezo. Geukia jirani mwambie kuwa kielelezo. Wacha kuvunja watu moyo na kudiscourage watu wanaoingia kanisani. Hallelujah. Praise the name of the living God. Number 6 tulisema tulifika number 5. Number 6 tunakuwa na kitu kinaitwa it causes delay in fulfillment of vision. Lack of commitment causes delay in fulfillment of a vision. Watu wakikosa commitment ina delay ndio inachelewesha ile kutimizwa kwa maono. Amen. Yeah, wakati kunakuwa na Wakristo wengi hawana commitment, hawana kujitolea, maono inachelewa kutimia. Amen. Na Mungu anataka maono yenye anatupea ikuwe fulfilled, isikawie. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukikosa kuwa committed, ukikosa kujitolea, maono ambayo Mungu amepeana inachelewa. Amen. Praise the name of the living God. Angalia jirani mwambie usicheleweshe maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanafanya maono, hata Yesu anachelewa kukuja, maana Wakristo they are not committed. Sasa watu wengi hawajaokoka, watu wengi hawajajua neno la Mungu vizuri. Sasa anakuja lini? Maono ya Yesu kurudi atuchukue, alisema soon and very soon I'm coming. Sasa ni 2000 years. Na hata si 2000, ni 2025 years. Na hajakuja, na mimi naona bado itaenda mpaka ifike 4000. Tusipoinua kiwango cha kujitolea, hata kuja haraka, maana maono yake ni watu wote waokolewe. Amen. Na sasa wewe na mimi hatujitolei. Praise the name of the living God. So maono inachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number 7, financial instability. Inaleta ile hali ya kifedha kukosa kuwa sawa. Financial instability. Hii sasa ni kwa kanisa. Huduma ni pesa. Ambia jirani huduma ni pesa.
Kama mnafikiri kazi ya Mungu si pesa? Sasa mmenyamazaje? Pesa ikitajwa mnanyamaza mpaka sumuni ikianguka itasikika imeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Financial instability. Unakuta huduma nyingi zina struggle, maana wale washiriki wako kwa hizo makanisa sadaka zao wanatuma kwa TV, sadaka zao wanatuma Nigeria. Mwingine nilimkuta akaniambia, mimi niko na higher altar. Higher altar ni gani? What is the higher altar? If Jesus is not your altar, there is no any other higher altar. Hallelujah. Hakuna altar ingine juu. Jesus is the final altar. Praise the name of the living God. Hiyo ingine yote ni sarakasi tu na udanganyifu wa mwanadamu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Sio haki, nisikize, sio haki uwe kwa kanisa na kwa hiyo kanisa hautoi vitu vyako, unatoa kwingine. Ni kama kukula kwa hoteli ya Vision Gate na unaenda kulipa Africa. Ati maana ni smart. Na Africa ndio class. Na ulikula wapi? Hata hiyo gate hautapita. Bwana Yesu. Na watu wengine wana hiyo behavior. Eh? Wanakuwa kwa kanisa, hawasimami na mchungaji, hawasimami na hiyo kanisa, sadaka zao zinaendanga tu, zinaendanga tu, zinapita majuujuu kwa hewa, kwa hewa. Lakini wakati mambo imetokea, huyo mwenye hapo around ndo anakimbilia. Nataka niwe na kitabu ya kuangaliaga vile unatoa. Unajua Catholic, ulisikia juzi kuna mama hakuzikwa kwa sababu ya deni ya shilingi ngapi? Eh? Wakatoliki wanakuwa na kitabu na hakuna mchezo. Ndio uzikwe Baba Kamau lazima vitabu itolewe. Ulitoa ya jumuiya? Ulitoa ya nini? Huyu azikwi. Sisi hapa tunakuzikana tu. Unaenda na deni yetu huko hauendi na deni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huko deni hauwezi nenda nayo. Huwezi pewa ibada kama ulikuwa na deni. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaumiza kanisa kwa sababu hawataki kutoa mali zao kwa hiyo kanisa. Amen. Nashukuru namba kubwa ya watu hapa wanasupport kazi. Hii jengo hii. Hii haijengwi tu na kuramazika. Hii ghorofa jana nimeingisha familia kina Jeremia hapa wanastuka. Lakini hii ni mamilioni. Halo? Na haikuanguka. Haikuanguka kama mana. Ilitolewa na wanawake na wanaume. Haleluya. Unasikia mwanjeribu anatukumbusha mtu aliuza saa. Akaamua afadhali nikose kujuanga ni saa ngapi, lakini plot inunuliwe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu inataka pesa. Na hata Yesu ukisoma Luka 8 alisapotiwa na wanawake kwa pesa. Hebu weka Luka 8. Niko namalizia. Lack of stability. Unaona wakuhani walitoroka kanisani, waimbaji wakatoroka, maana hakukuwa na kitu ya kuwasupport. Amen. Hata mimi nikikaukiwa hapa wapendwa, nitaenda. Ningodie. Nikiona bado nakaa hapa tiko, lakini kukiona ukioma. Ningodie asha. Watoto hawezi kosa kusoma. Mke wangu hawezi kosa kwenda ati kama mneti naenda. Halo. Na ni Biblia inasema wanaohubiri injili wakule kwa injili, na ikikataa wanaenda kuchora vile watakula na waishi. Praise the name of the living God. Hebu tusome hapo. Ai, simusome vizuri haraka haraka.
Miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Verse 2. Na wanawake kadhaa wa kadhaa ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba. Verse 3. Verse 3, verse 3. Na Yohane mkwewe Kuza, wakili wa Herode. Yaani huyu mama alikuwa bwana yake ni wakili, na wakili wa nani? Herode was a king. Amen. Alikuwa wakili wa Herode. Alafu na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia. Ati kwa nini? Si kwa maombi. Unaweza kuniambia, "Pastor, tunakuombea sana." Usiniombee wewe, ninajiombea. Hey. Watu wanapenda kusema tunakuombea sana. Unaniombea. Ana hiyo. Hawa watu hawakuombea Yesu, walimletea mawe. Haleluya. Angalia jirani, lete vitu. Hakuna vitu hapa itafanyika. Hii microphone ikikufa leo, hakuna ati maombi tutaomba hapa ikuje. Ni mimi nitasimama hapa niseme 200, 300, 500 tusanye tununue microphone. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So wakati hautoi tithe, wakati hautoi sadaka, wakati hautoi fedha zingine zinahitajika kanisani, unaleta financial instability katika kanisa la Bwana. Amen. Unafanya kanisa linang'eng'ana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie usifanye kanisa letu ling'eng'ane. Wacha mambo iflow. Be faithful in your tithe. Be faithful in your offerings. Amen. Na namba ya mwisho, jambo la mwisho ambalo ni hatari ni kwamba wale ambao they are not committed, they are easy to backslide. They are easy kurudi nyuma kwao ni rahisi. People that are not committed, ku backslide ni haraka sana because hawajazama na ni love, upendo. Kujitolea inaambatana na nini? Na upendo. Hauwezi jitolea kwa mambo ya Mungu kama hauna nini? Upendo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mahali Mungu aliambia Musa, enda uchukue sadaka walio na moyo wa kupe. Usichukue ya kila mtu, chukua watu walio na moyo wa kupe. Hata hiyo pesa unasikia ninaongelea, ukitoa na una upendo ni bure. You need to have love. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Number two, jambo la pili linahitajika katika commitment ni sacrifice. Sacrifice. Hawa watu waliitwa kwa karamu walikataa kusacrifice. Kila mtu alitaka aende kwa mambo yake. Mambo ya commitment inahitaji sacrifice. Haleluya. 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 Ndio mimi nikuwe bwana ya huyu na huyu akuwe mke wangu. Kuna a lot of sacrifice. Inabidi niende nyumbani mapema maana mimi ni bwana ya wenyewe. Ningeenda kwa video. Ama niende lakini maana wewe ni bwana ya wenyewe, kuna sacrifice. Inabidi wacha vijana waende video, wewe uende nyumbani. Haleluya. Haleluya. Hata Benja anaweza kutuambia mambo ilibadilika. Hawezi kuchelewa chelewa huko kwa barabara. Ah ah. Hata Clara. Ai sasa kuendelea na wasichana huko, wale wanaenda na wasichana kila. No, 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 no. Iko bwana nyumbani ya kupikia. First home. Kuna lot of sacrifice. Kuna mambo lazima ujikane. Amen. Ili uweze kuwa committed. Praise the name of the. Na unaona wale wasichana na wanaume wanashindwa kufanya hivyo, ndoa haiendaki. Ukikosa kusacrifice, ndoa haiwezi survive. Bwana Yesu asifiwe. Maana unataka kuwa mayoyo. Hapana. Commitment ina sacrifice. Amen. Kuna vitu lazima uondoe ili usurvive katika hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Number 3 ni consistency.
Mambo matatu ya muhimu katika commitment. Number one ni love, number two ni sacrifice, number three ni consistency. Kuna watu ambao they are very seasonal. Very seasonal. Wanaendana na kitu kinaitwa mood. Mood. Ambia jirani mood. Mwambie kuigwa ogo. Ogo. Nitaigwa ogo tu. Nasikia tu hivyo tu. Tuna watu aina hiyo. Eh? Unakuta wakati fulani watu wako, wakati mwingine unakuta they are not there. Unamuuliza nini? Nilisikia tu hivyo, nasikia tu hivyo tu. Hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaitwa seasonal people. Lakini commitment yenye Mungu anapenda ni ile ambayo ni consistent. Amen. Anamwambia Timotheo, wakati unaofaa na usiofaa. Praise the name of the living God. Wakati unaofaa na usiofaa ujitolee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So mpendwa, Mungu anataka commitment. Na nimesema mambo matatu ya muhimu katika commitment ambayo Mungu anataka. Number one ni upendo, number two ni sacrifice, number three ni consistency. Amen. Kuna watu hata nikihubiri mambo ya tithe, hiyo wiki yenye inafuata wanatoanga. Lakini ukienda wiki mbili tatu down the line, hauwakuti tena kwa vitabu. Mpaka tena siku ile nitakuja nichafuke niseme toeni tithe. Tena hiyo wiki yani they don't have consistency. Angalia jirani mzee, uko na consistency hapa? Wewe ni seasonal. Hallelujah. Unangojanga usisimuliwe. Amen. Kuna watu wanangoja wasisimuliwe ndio wajitolee kwa mambo ya Mungu. Kusisimuliwa ikikosa wanarudi chini. Si Mungu akusaidie na anisaidie. Si usimame na umwambie Bwana, naomba neema ya kujitolea. Mahali nimeshuka, Bwana uniinue katika jina la Yesu. Simama tu mwambie Bwana akusaidie. Kila mmoja wetu anahitaji neema mpya ya kujitolea. Tuwe na upendo, tuwe watu ambao wanajinyima na tuwe watu ambao wanafuatilia, wanakuwa na consistent katika kujitolea kwetu. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana nisaidie mahali ambapo nimepungukiwa katika habari za kujitolea, nisije nika backslide, nisije Bwana nikasababisha ugumu wa kazi yako. Bwana nisaidie ya kwamba niwe na upendo, niwe na hali ya kujinyima, niwe na hali ya consistent katika hali ya kujitolea, katika huduma, katika kazi yako, katika jina la Yesu. Tunaomba neema, tunaomba msaada wako katika commitment yetu, katika mambo yanayoitanishwa na jina lako. Bwana wa neema utuinue, Bwana wa neema utusaidie. Tumekuwa na vijisababu kama wale walioalikwa wakawa na vijisababu wakakosa kujitolea, lakini wewe Mungu haufurahishwi wakati tunakuwa na vijisababu ya kutoenda kwenye ibada, ya kutoenda kwenye mambo yako. Bwana wa neema utusamehe na utusaidie ili tuinuke tena kwa muda na wakati ambao umetujalia kuwa hapa duniani, tuzidi kujitolea katika jina la Yesu. Leta neema mpya ndani ya wazee, leta neema mpya ndani ya wamama, neema mpya ndani ya vijana, ili kila mmoja wetu akazidi kujitolea kama vile moyo wako unavyotamani katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako Bwana. Naomba uinue tu mikono yako nikuombee. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante maana bado umetunenea habari ya kujitolea, maana unatamani kuona kila mmoja wetu akijitolea, na ili utukufu wako uzidi kudhihirika katika ulimwengu, katika jina la Yesu.